Hii imekaje kaje? Yaani huyu ndo kamshawishi mume wangu. Nitaenda.
Gizani asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Yaani ninavyokuambia, Chumvi nimemkamata, nimemweka hapa. Atikisiki wala furukuti. Yaani nimemkamata ile nganganga. Yaani analopoka lopoka tu. Naamini kabisa kuna msaada mkubwa nitaupata kutoka kwake. Lakini pia napitia changamoto nyingi sana. Na changamoto kubwa ninayoipitia, wananifuata watu tofauti tofauti kwamba mahusiano na mimi ya kimapenzi. Da, yani kitu yanaumiza kichwa sana. Hapa ninavyokuambia amenifuata mwenyekiti yule aliotolewa. Na alichoniambia kwamba anataka mahusiano na mimi ya kimapenzi. Na kwa maelezo yake, kwa jinsi nilivyomsikiliza, naona kabisa kuna kitu ambacho nitachokipata kutoka kwake.
Sikiza Afande Maina. Embo naomba unisikize kwa makini sana. Embo achana hizo habari sijui za mwenyekiti alostaafu sijui alopita, hizo mambo achana nazo. Tufanye kilichotuleta. Eh? Angalia sasa, tumepoteza muda mpaka saa hizi. Toka tulivyokuja tunahangaika na kazi hii moja, tunaona tunaelekea kufeli.
Tatizo nini? Mbona umelala maeneo haya?
Tumbo linaniuma.
Tumbo linakuuma? Pole. Kuna kitu labda chochote ulichokula?
Toka asubuhi sijala chochote kiongozi. Sema huwa kuna msimu ngili na kwenda nikamata, inaninyonga tumboni, inaniuma sana, nashindwa hata kusimama.
Basi sijui inuke, labda nikusaidie hata at least nikusogeze nyumbani kwako, maana hapa sio sehemu salama kulala.
Nitashukuru sana.
Si unaweza kuinuka hata nikikushika hivi mkono unaweza kuinuka?
Ndio, maana nimekaa muda mrefu.
Na usichokijua mimi naaminika kule ofisini. Kila anavyokuja huku nafanya kazi chapu, nageuka narudi. Sehemu yoyote naopangiwa, nenda sehemu fulani nafanya kazi kwa uweledi, narudi. Lakini toka nimekuja na wewe Maina, unakuwa na mtu wa mambo mengi, mara umeanzisha mahusiano na huyu, mara umekuja huku ufanye kitu kilichotuleta. Eh? Kwa nini sasa?
Yaani mimi naona hiyo ndio njia yangu rahisi ya kupata ushahidi, lakini kama nitakuwa nakosea naomba tu nirekebishe.
Achana na mambo hayo. Huyo mwenyekiti achana naye. Tufanye kazi iliyotuleta. Na usichokijua mimi napigiwa simu na mkuu kila siku, napewa lawama mimi kule. Oh, sifanyi kazi kwa uharaka na naona kabisa hii kazi tunaelekea kufeli kwa sababu yako. Eh? Yaani umekuwa tu mara hivi unaanzisha mahusiano hivi na hivi. Hebu tufanye kazi. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya unavyotaka wewe.
Hapana. Sio ninavyotaka mimi. Inavyotaka kazi yetu tufanye.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa msaada wako. Lakini nyumbani nimefika ni pale.
Sasa si ni vyema nikusindikize tu mpaka pale kwako? Maana si nyumba ile pale tu.
Inatosha sana kwa ulichonisaidia. Mimi nitafika tu. Nina imani hapo uliponiacha nitafika.
Kwa unataka nikuachie hapa?
Ndio, mimi nitafika, nashukuru sana.
Okay, sawa basi. Ila ukifika basi nyumbani jaribu kuchemsha dawa ili upate kunywa, si unajua tena hali yenyewe.
Jambo la muhimu lazima nichemshe dawa, maana nina mzizi wangu mmoja unaitwa mkorogo, nitakunywa.
Basi. Kwa makini basi.
Nashukuru sana ndugu wangu.
Maloka Kombo, unajua rafiki yangu wewe hauko serious sana na kazi ambazo tunazozifanya. Unajua wewe uliniambia una gunia 25 ndani za dawa, lakini cha ajabu sasa watu wanatokea alafu wewe huonekani. Kibaya zaidi hata simu yako haipatikani. Mpaka anajiuliza ndugu yangu huyu ameenda wapi? Haya, kulikoni mwenzetu tumekukuta nini?
Yaani wewe bwana Rubanza usiwe na wasiwasi. Mimi ni mzima wa afya. Ila uondokaji wangu hapa hata familia yangu sikuiaga. Kimya kimya, unajua kwa sababu wewe rafiki yangu, mimi bwana nina demu na mtoto mmoja mzuri maeneo ya Kisiju Pwani hapo. Unajua watoto wa Kisiju Pwani bwana wameniteka. Watoto wazuri, watoto laini. Kwanza wanajua mahaba. Ah, upande huo wanajua. Kisiju Pwani wanajua. Usiombe upate binti wa Kisiju. Oya utoki. Kwa sababu unaona hata yule binti sijui anakaa wapi, sijui anakaa kwa nani, kwa sababu amekosa mtu wa kuwaangalia hapa. Hawana mama yao. Kwa hiyo jambo mimi mwenyewe linaniumiza, ndio maana nipo huko Kisiju Pwani. Na ukitulia tu utakuja uone chuma naingiza hapa. Hapa kinaosha vyombo asubuhi. Anaitwa Ana.
Ah, mwanangu chumvi nyingi huyo. Baba la baba, rafiki yangu wa peponi. Vipi baba?
Usijichekeshe chekeshe kama mtoto wa kike kaona bwana mpya. Ushanielewa eh? Ongea kilichokufanya mpaka umenisimamisha hapa. Lakini rafiki yangu huyo unafiki mtupu. Mimi rafiki yako tangu lini? Unaita shobo kwa wenyekiti wapya?
Baba, swala la Sinduli mimi nimeshakusamehe. Usio kafikiri labda ninawaza bwana, ulinipaka nimekubaliana na matokeo. Lakini ndugu yangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Sasa maji yashanifika hapa. Yule mwanamke ambaye nilisema kule mimba ile ya kwangu, hivi ameng'ang'ana yuko nyumbani pale. Chonde chonde baba, njoo mchukue. Ile mimba sio ya kwangu, mwenyewe unajua. Mimi nimelopoka tu kwenye kikao pale. Na hata ingekuwa labda yani pale nilikuwa nataka niongee kila ninayemuona mbele yangu nimbambike kesi.
Anaitwa Ana huyo mtoto. Ah, sasa mimi nimerudi, lete habari.
Tuachane na habari, sawa eh? Ah, hivi ninavyozungumza mimi ndugu yako hapa nina mchongo.
Lete mchongo.
Yaani nina dili. Swala vizuri eh? Kuna wateja hapa wanataka gunia 5 za bange. Na kila gunia moja wanalipa 500,000. Nikaona huu mchongo lazima nikushirikishe kwa sababu mwanangu unazo ndani.
Chuma hicho. Hicho chuma. Oya, sikiliza nikwambie. Mimi unipigi. Bwana Rubanza, mimi unipigi. Gunia moja huo mchongo ninao, na kwamba huo mchongo nilivyoelekezwa kila gunia moja 600,000. Gunia zinatakiwa 5 ndio. Gunia 2 za yule bwana mdogo Kipunje, si ndio? Eh? Gunia 3 ni bwana na yule ndugu yetu nani yule MC yule. Ndio gunia 3, si ndivyo? Asa wataka unipigie hata mimi ndugu yangu. Mimi Kipunje nimekutana naye. Na kanipa mchongo wote umekaa hivi. Kipunje nimekutana naye hapo. Wakati mimi naingia. Nimeshuka tu stand pale nakuja hivi nini kona nakutana na Kipunje, bwana blaza blaza ndo anipa michongo. Haya, wewe unataka unipige ndugu yangu.
Sasa huyo Kipunje bwana mambo yake bwana. Kazi hazijui, anaingilia ingilia tu. Ah, sasa sikiza nikwambie ndugu yangu. Unajua hizi kazi zetu tunazozifanya wewe mwenyewe unajua kwamba lazima kuna kile cha juu kile. Swala vizuri eh? Na kwa sababu yeye amekwambia hivyo, yeye Kipunje zake 2, sawa. Na hizo 3 anataka kijana wetu MC.
Yaani akili yenyewe ilisharuka, baba, kufa sio mchezo. Hata leo hii wewe uonekane na Sinduli hapa, mimi sikuoni ulivyokuwa muoga wewe, utakimbia sana. Mimi nilikaza tu moyo, nikaona nikubaliane nalo tu hilo. Baba, ule mzigo wako. Shahidi Mungu, ule mzigo ni wako baba, njoo uchukue.
Ngoja nicheke kigaidi. Wewe una akili timamu wewe? Ang, ang, ang. Una akili timamu? Kwa mdomo wako ulitamka mbele za hadhara ya watu kwamba hata ile pale ni ya kwangu. Alafu leo wataka kuikana. Wana kijiji watakuona wewe punguani, watakuona una akili, watakuona potwa ngoma. Baba, ile mimba mtoto akizaliwa mwite Chaudele. Umenielewa?
Lakini mimi siwezi nikalea mimba yako.
Wewe ni kontawa na mimi kontawa. Eka wazi mambo yaende. Lakini kwa sababu hiyo biashara naijua, nikwambie tu ndugu yangu, naingia cha kike. Hiyo biashara ya MC ya moto. Ngoma ya moto hiyo. Kwa sababu MC wale wateja wake au ambao ndo anasema yeye ana wateja wa gunia tatu au wateja wageni wameingia kwenye kijiji hiki na inaonekana wateja ni maaskari. Wanachunguza, wanataka kujua nani ana mzigo na mzigo unatokaga wapi, alafu mzee tuingie. Hiyo ya moto. Ila ya Kipunje, haya Kipunje biashara imenyoka hivi kama lula.
Aha. Unajua nini ndugu yangu? Mimi na wasiwasi hao ndo watakuwa askari ambao wametuma waje kunipeleleza mimi baada ya kutoka tu jela. Lakini kwa tilipu hii hawatoboi. Sasa sikiliza, kama ni hivyo hamna shida. Tukampe mzigo bwana mdogo Kipunje akauze.
Yeah.
Lakini nikuombe tu ndugu yangu, katika hizo gunia mbili za bwana Kipunje hamna bwana, japo kwa shilingi 50,000 na mimi nipate bwana kaka.
50,000? Ah, hilo limeisha wewe ndugu yangu bwana. Hilo limeisha. Ah, sasa ni hivi. Sasa hivi niache. Jioni.
Mi kweli nilimbaka, lakini nilikuwa mara moja. Mimba mara moja. Wewe inaonekana kabisa ulikuwa unapiga pedeli, ulikuwa unasimamia Phoenix ama wanasemaga Phoenix au Avon. Ulikuwa unasimamia kwenye kilima, kijasho kinakutoka. Lea mtoto. Na kama ukikaidi, sisi umoja wa kina mama tutakushikilia kidete. Sisi wenyekiti wa vyama tutakushikilia kidete.
Ah, ndugu yangu. Baba. Mimi
Hey! Jamani, mnataka kuongea nini?
Ah, baba, nilikuwa nasemaje? Tungetoka kidogo tupate hata bia mbili. Wewe ndugu yangu bwana, mimi sina ubaya na wewe.
Ina kitu hiyo. Lakini bado kidogo hujanishawishi. Niko na misimamo yangu.
Nilikuwaga nikimtekenya kwenye bia tu ndugu yangu, kalainika. Leo kachomoa. Haya, mimi mwanamke yule namweka wapi? Na mke wangu anarudi leo. Hayai.
Dingile ibabala baba bamnyori ya changali angali nyoksi. Ni nini shida? Mbona ni kama mzimu? Hivi ni yeye kweli? Nilisikia wamemteka.
We babu vipi, mbona nikizageuza nitakuangalia kiuno au?
Yaani sio na kuzungurusha niangalie kiuno, nataka nipate ma evidence. Maana ujue nilikutana na Mabuti. Mabuti akanielekeza ya kwamba nimekutana na mdogo wake Chumvi Nyingi pale chochi moja wanamkanda. Nikamwambia basi sio kesi, twende kwa braza yake tukafanye nini? Tukatoe mataarifa. Tumeenda kutoa mataarifa na shangana kukuta pandrizi.
Da, kweli mwanangu mimi nilitekwa. Na yule jamaa aliniteka kanikanda kuliko, yani kanipiga. Na ni haki yake kunipiga kwa sababu nilimkosea.
Bwana Chumvi Nyingi, mimi nimekuita hapa na jambo langu hili moja. Kwa hiyo unapokuja kuongea na mimi kwanza uache mambo yako. Hivi nikuulize kitu kimoja. Kilichokupelekea wewe kuwa muhusika wa mimba ya mwanangu ni nini? Kwa sababu mimi nimepigiwa simu na mwanangu Steno kwamba bwana baba, ile mimba ya Tunu ni ya Chumvi Nyingi. Chumvi Nyingi ndio muhusika kabisa. Huo si uharamia? Eh? Na ukizingatia wewe Steno rafiki yako, kama Steno rafiki yako maana yake Tunu ni dada yako. Unakuwaje mtu mbaya kiasi hicho?
Hakuna mtu yoyote katika kijiji ajui ujauzito wa binti yako unamhusu nani. Tena huyo mtu kaongea hadharani. Hadharani kakaa akaongea kwamba mimi ndo nimempa ujauzito binti yule pale. Hakuna asiyesikia. Mwenyekiti wa zamani Alitembea na binti yako akampa ujauzito, akaongea kwenye kikao, na hilo ndo lilopelekea mpaka mimi kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Yaani kama hujui, mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Wazungu wanasema chairman.
Kwa hiyo Chumvinyingi, unataka kuniambia wewe ni mwenyekiti na kutokana na hili jambo ndio wananchi wameamua kumhukumu mwenyekiti aliyokuwa mwanzo?
Kwa mabaya mengi aliyoyafanya.
Ila cha ajabu wakati natoka kwa yule jamaa nikakutana na msela MC, sijui nampata yule machete. Na yeye kanikanda kweli kweli, yani kanipiga mpaka ile nikajisikia unyonge. Na yeye siku ilikuwa ni mbaya kwangu. Sasa mwanangu, afadhali mimi wewe nimekuona mwanangu.
Yani sija kuelewa elewa hapo Nyoksi. Yani umeniona alafu afadhali. Kivipi?
Yaani wewe mwanangu, unajua mimi watu wachunga nasikia kama wana hasira sana. Na akinua panga huwa arudishi. Sasa mimi nilikuwa nataka nikupange kwamba tukamfuate yule MC, tukamkungute na sisi nataka leo unipe shavu mwanangu, unasemaje?
Mjuba luba chula ruki. Mambo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Mbaya. Dingi lai baba la baba. Ni kweli nina mizuka mpaka ya taichi. Lakini hiyo mambo ni mbaya. Nenda kwa bra zako, bra zako ni mwenyekiti wa kijiji.
Hiyo ni mbaya. Maneno mengi kama mposa, uoga mwingi umemjaa. Mbaya unamuogopa.
Yule bwana mkubwa kayafanya mengi mabaya, wamemtoa hapa anapokuambia. Sasa hivi yupo tu anauza miogo kaanga hapo ya mawese.
Sasa sikiliza nikwambie. Kamwambie huyo mwenyekiti. Mwambie hivi, wananchi walikuhukumu kwa sababu ya tukio hilo, lakini mimi bado. Ndio kwanza jambo bichi. Nitamtafuta na nitadili naye. Hawezi kuniharibia mwanangu mimi.
Sawa. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Yule sio mwanafunzi. Wewe ikiwezekana muozeshe, kwa sababu yule ana mke, anaweza akawa na mke wa pili tena huyo mwingine. Sawa eh? Lakini pia utambue wewe mwenyewe una kesi ofisini kwangu. Ngoja nivae wenyekiti sasa, manake tulikuwa tunazungumza kama wanakijiji. Nasemaje? Wewe umefanya utapeli. Utapeli huo ulipofanya umeingia choo cha kike. Alafu baada ya kuingia umekuta wanawake kibao. Wote wamenyanyua vidole wameweka juu namna hii. Macho yanakutoka namna hii, tamaa, roho ya tamaa, macho yanaangalia namna hii. Ndio wewe.
Sasa kwa nini umefanya hivyo? Huoni hiyo ni nidhamu mbovu?
Nidhamu mbovu? Watu kama mimi na akanda tusitakagi dharau mboi, si unajua zile pale.
Sasa ulivyofanya hivyo, je, Madam Maina amekwambiaje?
Alinifokea kinoma, sema dakika mwisho akasema nisirudie tena. Yaani nisirudie tena ukorofi kama ule.
Ni sawa, maana umekosea. Kijana yoyote mwenye tabia nzuri hawezi akakimbilia ugomvi. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nimepigwa, lakini nimeenda tu kumwambia kaka, sijakimbilia ugomvi.
Umepigwa?
Ndiyo, nimepigwa.
Nani kakupiga sasa?
Kanipiga MC. Eti kisa nilimwambia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Mboi nao unafeli kinoma ni. Yaani wauni hawaambiwagi hivyo mboi. Mwenye maana shaishi na wauni kibao, tukiwaambia tu hivyo, lazima akukande, lazima akukande tu. Yaani usirudie siku nyingine kuambia watu kama hao hivyo yani.
Kwa kweli nimeamini wauni hawaambii hivyo, na siku nyingine sitowaambia hivyo. Watafata maisha yao na mimi nitafata maisha yangu.
Mimi mwenyewe kwanza nimejifunza kinoma mwanangu. Sio siweza kuleta ugomvi, siweza kuleta ukorofi, maana Madam Maina kanifokea kinoma. Na wewe naye pia jifunze, watu kama usipende kuwafokea fokea eti kuwaelekeza si masuala eti waache bangi, si waache sigara, watakuharibu.
Huyo binti uliyemtapeli shamba huku ukapapanua, yani sehemu yako ukaipanua.
Kwa hiyo unachozungumza unazungumza Nuru, si ndio?
Ya. Nuru kaja kuleta kesi ofisini akaniambia kwamba Kombo kamuibia eneo lake la mpaka. Wewe umepanua katika upande wako, alafu ukamwingilia mwenzio katika mipaka. Kwa nini upanue? Kwa nini wanakijiji mnapanua, mnaingiliana? Mnataka kumuona mwenyekiti afanye kazi nzuri katika kijiji chake.
Sikia bwana mwenyekiti, afu mwenyekiti rafiki yangu. Yaani wewe umeanza kuwa mwenyekiti tu, unaanza na mazabe ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nitakuwa na bahati mbaya na mwenyekiti wewe, si ndio?
Huyu mimi na wewe ni ndugu. Huyo Nuru mimi na mama yake tulishaweka sawa vitu vyote. Unajua watoto mashamba ya kulisi yani.
Wogo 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 wogo. Mimi nakujua bwana Kombo, wewe una ulisi wa baba yako. Baba yako alikuwa tapeli. Baba yako mwenyewe kisha kumibiaga magunia manne, baba yangu mia mpunga. Kipindi kwa dogo janja nikasema ah, basi ngoja nimalize, watu wamalizana wenyewe kwa wenyewe wazee. Lakini hiyo tabia mpaka wewe unayo sasa hivi sasa.
Sasa hayo masuala ya wazee wewe unayakumbusha leo ya nini? Na kwa nini ukumbushe masuala ya wazee? Mimi na wewe tuna maisha yetu, masuala ya wazee achana nayo.
Serikali kali nitakufunga mimi. Hii mimi nakufunga sikuachi hii. Weka ndani.
Wewe ndugu yangu. Mimi na wewe jinsi tunavyofahamiana hatuwezi kusumbuana kwa sababu vitu vidogo. Wewe ishi hayo maisha. Wewe ndugu yangu.
Mambo yako kama baba yako wewe. Baba yako ntupu wa kia Mungu. Ah, sasa nikuulize swali. Eh? Umechukua miguu mingapi mzee mwenzangu?
Ah, pale miguu 15 tu. Mimi nimeongeza miguu 15 tu.
Una roho ya huruma wewe. Ongeza mitano hapo upate 20. Chukua 20.
Limeisha hilo.
Akileta kesi na wewe mbwa. Toka.
Limeisha. Limeisha. Na kama mwenyekiti ndo wewe. Ah, mambo yataenda. Mambo yataenda vizuri tu.
Ukiwa na madili yoyote ya haramu nifate.
Eti bila tochi gizani hauwezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hauwezi pima. Jua kesho yako ipo gizani, ndo maana huioni, ndo maana tokifosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke gizani, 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 gizani. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Asa mbona nimeachwa gizani?